Sawa. Tumegusia kuhusu idadi ya magoli ambayo Simba walifunga, idadi ya magoli ambayo Simba wameruhusu. Nikikunukuu, ni kama vile idadi ya magoli kuruhusu imeongezeka hivi. Shida ilikuwa ni nini kwa Simba na hiyo shida hiyo inatatuliwa vipi kwa msimu unaofuata kwenye usajili ambao wameufanya?
Yes, uko sahihi. Ni kwamba mabao kama nilivyosema yaliongezeka kwenye ligi ya mabingwa kutoka kufungwa mabao 6 ile 2020-21. Msimu uliomalizika wameruhusu mabao 8. Lakini kwa kukumbushia tu, hata kwenye kombe la shirikisho la 2021-22 ambapo walifika robo finali wakatolewa na Orlando Pirates kwa penalti kama tunakumbuka vizuri. Ni kwamba Simba baada ya ligi ya mabingwa ambayo ile walifika robo finali wakatolewa na Kaizer Chiefs, msimu unaofuatia katika kikosi chake akakosekana mtu anaitwa Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga hapa katikati, yes. Alikuwa anafanya kazi ile watu wa soka wanaita kazi chafu. Anamaliza huku huku kiasi kwamba ukuta wao ulikuwa ufikiwi sana, si ndio? Sasa kukosekana kwake kulionyesha athari zake katika michuano iliyofuata, kwa sababu baada ya kuteleza, mimi nitakuteleza, kuteleza kwa Jwaneng Galaxy, walishinda ugenini 2-0, kwa Mkapa mpaka half time wanaongoza 1-0, lakini mwisho wake zimebaki dakika 45 kati ya dakika 180 za mechi zote mbili wao na Jwaneng Galaxy, Simba wakaruhusu mabao 3 wakafungwa kwa hiyo 3-1. Matokeo ya jumla yakawa 3-3, wakatoka kwa kanuni ya bao la ugenini. Walitolewa na timu ambayo hakika Simba walikuwa ni wakubwa mno kwao hata uchezaji uwanjani, lakini wakatolewa, wakaangukia kombe la shirikisho. Ili kombe la shirikisho sasa likaumbua eneo hili la kati kwamba kuna shida. Kivipi? Ni kwamba kukosekana kwa Tadeo Lwanga, waliokuwapo walikuwa sio kama wachezi vizuri kina Mzamiru Yassin. Ni kwamba cheza yao wao kiasili sio wale viungo wa uzuiaji sana, yani wao ni box to box, juu na chini.
Juu na chini.
Kwa hiyo mara nyingi wanakuwepo mbele, wanakuwepo nyuma, wanakuwepo mbele, wanakuwepo nyuma. Kwa hiyo kuna majukumu fulani ambayo alikuwa akiyafanya vizuri sana Tadeo Lwanga, huduma ilikosekana hapa katikati. Matokeo yake nini? Kwenye kombe la shirikisho, kumbuka ligi ya mabingwa, na kukumbushia maana sikukwambia na watazamaji wako, ligi ya mabingwa mpaka wanatolewa robo finali na Kaizer Chiefs, Simba shot on target walizopigiwa na wapinzani zilikuwa 23 tu. Katika 23 ndo aliruhusu yale mabao nakwambia, mabao mangapi? 6. Si ndio? Lakini kwenye kombe la shirikisho, hapa nakumbushia ili kuja kwenye swali lako, kwenye kombe la shirikisho ambalo kiuzito halifikii ligi ya mabingwa, si tunafahamiana hivyo? Ligi ya mabingwa ni nzito zaidi. Ligi ya kombe la shirikisho ni inafuatia kwa uzito baada ya ligi ya mabingwa. Lakini kwenye kombe la shirikisho ambako walikuwa katika makundi, wako na ASEC Mimosas, wako na RS Berkane, wako na US Gendarmerie, alafu wakacheza robo finali na Orlando Pirates. Simba shots on target walipigiwa 41. Sijui unanielewa vizuri? Kutoka kupigiwa shot on target 23 ligi ya mabingwa kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali. Sasa kwenye kombe la shirikisho ambalo ni jepesi kulinganisha ligi ya mabingwa, kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali, Simba wakapigiwa mashuti 41. Upo katika 41 Manula akacheza save 33. Wakaruhusu mabao 8. Hapo unaweza ukaona Simba kumbe walifika pale kwa hisani ya Manula, kwa sababu vingine mashuti 33 aliyecheza. Sio? Sasa maana yake ni nini? Kwa nini wapinzani walipiga mashuti mengi? Ni kwa sababu hapa kati hapa mabeki walikuwa wanafikiwa sana, wanakuwa exposed kina Pasco Wawa, kina Onyango sana. Sasa katika msimu uliomalizika tatizo hilo tena ni kwa kiasi fulani kama lilionekana, kwa sababu kukawa bado na combination ya Mzamiru Yassin na Kanuti kama viungo wa ukabaji pale katikati, kwa sababu Simba mara nyingi inatumia viungo wawili, double pivot, wazuri mno, sawa, lakini katika mazuri yao si wazuri sana katika hii zuia zuia, hii kazi chafu ambayo anaifanya mtu kama Tadeo Lwanga, sawa. Sasa wanaliaddress vipi hilo tatizo? Ndo hapo unaona sasa kuna mtu amekuja anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Yeye ni mzuri sana akicheza katika hii collab hii, katika watu wawili hapa. Sasa anaweza kawa yeye na Mzamiru au yeye na Kanuti. Yeye akiwa timamu wa kiafya, naamini hakosi nafasi hapa, kwa sababu ni mzuri katika kucheza eneo hili. Kwa mfano katika klabu yake Al Hilal Omdurman, michuano tu iliyoisha ya ligi ya mabingwa, bahati mbaya sana, ndio maana nazungumzia akiwa timamu wa kiafya. Timu yake Al Hilal Omdurman ilishatoa makundi mechi 6 chini ya kocha Florent Ibenge. Katika mechi 6 yeye alicheza mechi 3 tu. Unaona sasa tatizo hapa linakuja. Unaanza kujiuliza mchezaji mzuri kama Ngoma anachezaje mechi 3? Lakini katika mechi 3 hakucheza dakika zote, kacheza dakika 182. Katika dakika hizi 182 hizi zichache alifanya tackling 4, sawa. Alifanya interceptions 2, alifanya clearance 1, alifanya blocking 1. Block kwa kuwatafsiria watazamaji wako ni mchezaji kuzuia mpira ambao ni shuti limepigwa na wapinzani kwenda wavuni. Angekuwa kipa tungesema save. Mchezaji ukizuia hiyo ni block, mpira ulikuwa unaenda wavuni.
Kafanya moja. Kumbuka yeye ni kiungo. Kwa maana yake anaonekana kabisa anafanya majukumu yake kwa usahihi akipata nafasi, kwa sababu hizi ni dakika chache alizocheza kwa mechi tatu. Lakini pia amefanya, niliposema tackling namaanisha ile kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara ya faulo kwenye lango lenu. Kafanya mara 4 katika dakika hizi. Interception ni kunyang'anya mipira. Mchezaji anaweza kawa anaukokota, ana dribble, unafika unauchukua, unamzidi maarifa. Au inapigwa pass kabla haijafika kwa, yani mchezaji mmoja anampigia mwingine upinzani, kabla hajafika wewe unauzidi maarifa unauchukua, au anapiga ile anatuliza tu umefika unachukua. Ndio hiyo tunaitwa interception. Kafanya mbili katika dakika hizi chache. Kwa hiyo akiwa fit kiafya, Fabrice Ngoma anakuja kuondoa ile tatizo kama ataweza kucheza. Lakini pia ndio maana akamsajili MVP wa Kameruni, mchezaji wa timu ya taifa ya Kameruni. Kati ya wachache wanaocheza ligi za Afrika anaitwa timu ya taifa ya Kameruni. Kameruni ina nyota wengi wanatoka Ulaya. Hapa nazungumzia Che Malone Fondoh, urefu futi 6 plus. Yupo hapa kuja kuungana na Inonga Baka kuimarisha eneo la ulinzi, hasa baada ya Simba kumrelease Joash Onyango. Kwa hiyo tunapozungumzia zile takwimu nilizokupa ni kwamba lengo lake ni pamoja na kuaddress maeneo kama haya. Yes, kwenye eneo la ulinzi maana yake Simba izuie sasa yale mabao kutoka 6 yakawa 8. Lakini kwenye msimu uliomalizika pia wakaruhusu tena mabao 8. Lakini wakafunga 11 tu. Maana yake walipungua makali ya kuzuia, wakapungua makali ya kufunga. Ndio maana usajili huu umeanza kuaddress eneo kama hili la ulinzi. Na ndio maana hapo ninaweza kusema kwamba amekuja Fabrice Ngoma, lakini sio Ngoma peke yake, kuna Abdalla Khamis, Mtanzania aliyeng'ara sana katika ligi kuu ya Kenya, ashaye kucheza kule Botswana. Abdalla Khamis, watu wamezoea majina kusikia mengi mengi maarufu. Huyu atawaonyesha uwanjani ana uwezo kiasi gani. Lakini pia Bakari Hussein Rashid, kazi nayo amemleta hapa kwa ajili ya kuongeza kwenye eneo la ulinzi, wakiungana na waliopo kama kina Kennedy Wilson na wengineo. Yes.
Hapa tumezungumzia eneo la nyuma.
Yeah.
Kwa haraka haraka tuwaambie pia wana michezo kuhusu eneo la mbele kwa Simba, eneo la kiungo washambuliaji.
Yeah. Ndio.
Kuna idadi kubwa sana ya wachezaji pale.
Ndio.
Tutawataja kwa majina hapa mimi na wewe tukiweka takwimu vizuri.
Ndio. Vizuri, yeah.
Kwa nini Simba wamesajili wachezaji wengi eneo hilo? Mwalimu Robertinho ametaka kufanya nini hasa? Na mwanzo ulinigusia kuhusu shooting accuracy pamoja na conversion rate.
Shooting accuracy, conversion rate.
Kuwa na idadi kubwa ya wachezaji hao viungo washambuliaji ni njia sahihi ya kusuluhisha hilo kwa Simba?
Hakika uko sahihi kabisa. Ndio maana akasema kila usajili umereflect, umeakisi baadhi ya changamoto zilizoonekana katika msimu uliomalizika. Inawezekana kuna sababu nyingine. Mimi siko katika benchi la ufundi la Simba, sijawasiliana na uongozi wa Simba, lakini kwa kuitazama na hisi kwa tathmini, sababu mojawapo, kwanza nakiri hata wewe na hata mtazamaji, iko wazi kwa sababu facts are there.
Kwa tathmini.
Simba wameongeza nguvu sana katika eneo la viungo washambuliaji. Tukiwataja kwa idadi na ubora wao waliothibitisha katika maeneo walikotoka ama Simba yenyewe, utakiri kwamba eneo wameli strengthen, waliimarisha vya kutosha. Kuna Kramo, yule anaitwa Aubin Kwame Kramo, wamemtoa Ivory Coast.
Nyota wa ASEC.
Yes. Sio tu ASEC Mimosas walikomtoa, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast. Mataifa hayo kama Ivory Coast, ukiona mchezaji anaitwa timu ya taifa, huyo ni mwamba kweli kweli, kwa sababu wana vipaji vingi vinacheza soka la kulipwa nje ya bara la Afrika, Ulaya na kwingineko. Mchezaji kama huyu yupo timu ya taifa ya Ivory Coast, Simba wamemchukua. Kuna Leandre Wile Onana Esomba, huyu ni Mkamerun, sawa eh? Ni MVP ligi kuu ya Rwanda, yumo, sawa. Lakini kuna Peter Banda, tusimsahau. Wanda Kid alikuwa siku hizi ashakuwa, si kama tutamuita Kid, lakini ni mchezaji nyota aka kwa sababu hata Dogo Nyamwela enzi hizo mcheza ni dancer, alibadilika akawa anaitwa Super Nyamwela baada ya kukua.
Hivyo hiyo ndio jina lake ashapewa la kwake tu, Wonder Kid. Sawa.
Anyway, haya tumuite hivyo hivyo.
Wonder Kid.
Peter Banda akiwa fit ni nyota wa kutumainiwa katika timu ya taifa ya Malawi, na Simba alivyoingia mwanzoni kabisa alitarajiwa awe mrithi wa Jose Luis Miquissone, japo mwenyewe karudi. Sawa, kuna Peter Banda. Louis Miquissone mwenyewe amerudi, nimetoka kumtaja.
Kuna Saido ya Luis Miquissone.
Yes. Mwingine Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Mwingine Clatous Chota Chama.
Clatous Chama.
Mwingine Moses Phiri.
Yupo Moses Phiri, Kibu Dennis, Jimson Mwanuke.
Mwingine Kibu Dennis. Mwingine umemkumbuka afadhali. Maana baadhi ya mashabiki wamesahau kwamba Simba wakati wakimsajili Gwambina, huyu ni kiungo mshambuliaji. Japo amekuwa akitumika pale Simba mara kwa mara kama beki, lakini yeye ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji. Kwa unaona ni rundo ili tunaweza kusema wengi haswa. Na kwa mfumo wa Simba wa mwalimu Robertinho hususan, mfumo mama wake katika uchezaji, ukiondoa kipa, mabeki wanakuwa wanne, alafu kunakuwa na viungo wawili, alafu kuna viungo watatu wa ushambuliaji. Hao viungo wawili hao ni wazuiaji, tunasema double pivot.
Lakini kuna striker mmoja pale mbele. Wakati mwingine anapanga 4-3-3. 4-3-3 maana yake viungo ushambuliaji ni watatu, wale watatu wa juu. Sio? Watatu nyuma ya, yani wale kuna kopo watano tuseme, kwa sababu kuna kopo na wale wawili wa pembeni, alafu nao wa nyuma nao wanakopo na wanagawana majukumu. Kuna mmoja wanakopo kama watatu. Sio? Kwa hiyo unaona kabisa wote tuliowataja, there is no way, hakuna namna wote wakapangwa katika mechi moja.
Labda huko nyuma tuwe mabeki sasa, kina Fondo watoke, kina Fabrice Ngoma viungo wa kabaji tuwatoe, akae Chama.
Hiyo timu itakuwa haija balance, hiyo timu ni hatari sana.
Sisi kazi yetu tunaenda juu, tukishuka chini kwa huko.
We hatari hiyo.
Funga 4 tufunge 7.
Yes, ndo tatizo lake. Umeona? Kwa hiyo wameimarisha sana eneo hilo. Oh, na mimi najua ni kwa sababu gani na nitaeleza, lakini ningependa zaidi kwanza kukutajia na mafuadi. Mafuadi kuna Jean Baleke, lakini kuna Shabani Di Chilunda amemwongeza, si ndio? Lakini kuna John Bocco captain, watatu hao.
John Bocco.
Hapa watatu at least. Watatu?
Kuna balance fulani.
Yes, ni kawaida. Mmoja ataanza kama mwalimu anataka mshambuliaji mmoja. Akiamua kutumia 4-4-2 Diamond, basi mastriker wawili, maana yake atakuwa na wawili wa kuanzisha. Kwa sababu wote wana ubora, ingawa Shabani Idi Chilunda itabidi akaze msuli. Kwa sababu yeye anajulikana mchezaji mzuri, ashakuwa timu ya taifa, timu ya taifa za vijana, ashacheza Spain, ashakuwepo Azam, lakini msimu uliomalizika rekodi zinaonyesha kwenye ligi kuu alicheza dakika 9 tu. Sawa eh? Akiwa Azam. Yes, hakuwa na goli, hakuwa na assist. Sasa rejuvenate, arudishe kile kiwango chake akiwa Simba. Wamemwamini, wamemleta, wanajua nini cha kufanya. Kwa kutumia urefu wake na kasi yake, basi bila shaka atatoa changamoto sahihi kwa kina Baleke, kina John Bocco ili afanye vizuri. John Bocco ligi kuu msimu uliopita alifunga mabao 9 na assist 1 katika mechi chache alizocheza. Hazikufika hata mechi, sidhani kama mechi 25 alifika. Yes. Lakini Jean Baleke, nimeanza mbele, nitarudi kwenye swali lako. Jean Baleke, wow, huyu bwana huyu, ya, ufungaji wake mabao unatisha kwa rekodi kwenye takwimu. Kama ataendeleza hivi, hey, itakuwa balaa, ataifanya Simba itimize malengo yake. Kivipi? Nitajaribu kumuelezea hapa kabla sijarudi kwenye swali lako, sisahau.
Kwa nimekuelewa.
Nimeanza mbele. Yes. Uniwe radhi, maana ukiniuliza mbele mimi nimeanza mbele.
Sawa tena.
Nimeona nianze kwa sababu wako wachache. Jean Baleke kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba walimsajili wakati wa dirisha doka, unakumbuka vizuri. Ina maana mechi 15 za kumaliza msimu. Kwenye mechi 15 yeye hakucheza zote, kacheza mechi 9. Katika mechi 9 hakucheza dakika zote ambazo zilipaswa kuwa dakika ngapi? Dakika 810. Yeye kacheza dakika 583 tu. Hizo dakika 583 huyu mwamba huyu Jean Baleke, mashabiki wanamuita jini wengine kwa sababu ya upachikaji mabao, kafunga mabao 8. Mechi 9 kafunga bao 8 kwa dakika 583. Ukiweka hapo kwa wastani, maana yake yeye kwa dakika 583 amefunga mabao 8, wastani hapo katika kila dakika 72.875 kamba. Umeshanielewa? Maana yake kwa wastani huu, assumption kama Simba ungekuwa naye tangu mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, alafu akawa na kasi ya kupachika mabao kwa mechi 30 angefunga goli 37. Lakini basi tufanye mchezaji kucheza mechi zote 30, basi tufanye 25. Angecheza mechi 25 alafu akaonyesha kiwango hiki cha upachikaji mabao ambapo dakika 583 goli 8, basi kwa mechi 25 angecheza dakika zote 90 90 angefunga mabao 31. Baleke. Kwenye ligi ya mabingwa yeye Simba unakumbuka alicheza mechi 8 kuanzia hatua ya makundi. Sizungumzii zile mechi za preliminary, mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets, mechi dhidi ya Diagosto sihesabii, nahesabia kuanzia hatua ya makundi ambako Simba walikuwa na Horoya, walikuwa na Vipers, walikuwa na Raja. Katika mechi 8 mpaka kufika robo finali alicheza na Wydad, Baleke alicheza mechi 7. Katika mechi 7 Baleke alicheza dakika 457. Hakucheza dakika zote 90 ambazo ingekuwa dakika 630. Yeye alicheza dakika 457. Dakika 457 kapiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba.
Jean Otto Star.
Jean Baleke upo. Kwa hiyo unaona hapo ile tunaita shooting accuracy iko 75% kwa sababu kapiga mashuti 8, 6 amelenga lango, ambayo ni 75% ya shooting accuracy tunaiaddress. Conversion rate katika mashuti 8 aliyopiga, 4 kamba, conversion rate 50%. Unaona hapo kwa mbali naanza kujibu swali lako fulani hivi kuhusu shooting accuracy na conversion rate.
Ya, nakuelewa. Conversion rate.
Jean Baleke hapa bonge la tiki unaliweka hapa. Simba wamemretain bado anaye. Kwa hiyo ina maana usajili wao huu, maana naye kasajiliwa, unaenda kuaddress tatizo hili kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa msimu. Si wanaye Baleke, labda litokee lolote ambalo liko kinyume cha uwezo wa binadamu. Sawa.
Sawa, tumalize kwa viungo washambuliaji.
Viungo washambuliaji tunarudi sasa. Hapa bwana, hapa kwa mwalimu Robertinho ni pasua kichwa.
Kazi ya nani?
Ni matatizo kweli kweli, lakini Kwa maelezo tu ni kwamba matatizo haya makocha ndio huwa wanapenda. Makocha dunia nzima wanapenda kuwa na matatizo haya. Yaani matatizo ya kwamba kama ni chakula, yani una buffet ile. Yaani una pilau, una biriani, una walinazi, upo Mlenda sawa, si ndio chakula hicho?
Nyama choma. Mlenda au
Upo Samaki wa kuoka, samaki wa kukaanga, tena samaki wenyewe sasa kuna jodari, kuna changu, kuna sijui sangara, kuna pweza, ngisi, lakini kuna nyama ng'ombe, nyama ng'ombe ya kuchemsha, ya kukaanga, kuna mbuzi, kuna kuku, kukuchoma, kukusekela sijui.
mandazi kidogo. Pweza. Kuna vitu vyangu hujataja. Tuendelee.
Jitaje mwenyewe maana sivikumbuki.
Tuendelee, mimi nitaongezea.
Sasa chakula kama hiki ni matatizo, lakini matatizo ambayo walaji wanayapenda kwa sababu anakula kama draft, sio? Matatizo haya ndio yanayo Robertinho. Ana wachezaji, yani management ya Simba chini ya uongozi wa rais wa heshima Mo, lakini pia kuna Mangungu, lakini pia kuna Try Again, sio?
Mohamed ambaye mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi Try Again, si ndio? Lakini na mwenyekiti Mangungu, lakini na viongozi wengine akiwemo na CEO wao, sio?
Imani Kajula.
Kajula, lakini pia mpaka na idara ya ufundi ya usemaji, basi tusiache kumpa maua yake.
Meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali, speaker.
Yes, kispika. Mzee wa kukusanya watu Buza, Chanika, wote waende uwanjani. Ni kwamba wamemletea wachezaji ambao hata akifumba macho hivi kama wako kwenye kiwango chao cha ubora, au anafanya ana dozi za utoto pap, anapata mchezaji sahihi. Kwa sababu akifanya pap anamokota Chama, pap anamokota Kramo, pa Onana, pa Kibudi, pa kwa mfano Kramo. Kramo yeye kwenye kombe la shirikisho kwa mfano, kombe la shirikisho amewezesha ASEC Mimosas kufika hatua ya robo finali. Katika mechi 8 yeye alicheza mechi 7. Huyu mwamba huyu kapiga mashuti 21. Katika mashuti 21 yaliyokuwa on target ni 11 12, lakini aliyofunga mabao 4. Mabao 4 aliyofunga timu ya ASEC Mimosas mpaka inafika robo finali ilifunga mabao 8. Katika mabao 8 ikafunga 4, maana yake ni 50%. Onana Esomba. Onana Esomba ndo MVP ligi kuu ya Rwanda. Amefunga akiwa Rayon Sports, kafunga mabao 16, katoa assist 10, kachangia mabao 26 kati ya mabao 42 ya timu yake. Hiyo ni wastani wa kiwango cha upachikaji mabao, kuchangia mabao asilimia 57.777, around asilimia 58. Maana yake hapo wanaleta ku address ile tatizo nilosema la ufungaji. Chama yupo, Chama yeye kwenye ligi kuu Tanzania bara kacheza mechi 22. Katika mechi 22 dakika 1883. Sawa. Kafunga mabao 4, katoa pasi saidizi za mabao 14, akawa kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao, lakini pre-assist na matukio mengine yanayosababisha mabao ikiwamo Dameran anaufuata mpira lakini kumbe uguse, anaacha wenzake wanafunga, au anapiga shuti na gonga mwamba linarudi anafunga. Kazifanya hizo 14. Kwa hiyo ana 14 hizo pre-assists, 14 assist, mabao 4, kachangia mabao 32 kati ya mabao 75 ya Simba. Saidon kwenye kombe la ligi ya mabingwa Chama. Chama ndo alikuwa pasi master, pasi 310. Chama kapiga mashuti 14, manane amelenga lango, kafunga magoli 4 Chama. Kati ya mabao ambayo amefunga Simba 11, yeye kafunga mabao 4, katoa assist 1, kachangia mabao 5 katika 11. Upo.
Nakuelewa.
Ni Bazonkiza kwenye ligi kuu Tanzania bara ndo top scorer kama alivyokuwa na Mayele, mabao 17. Katoa assist 12 akiwa namba 2 kwa kutoa pasi saidizi za mabao. Chama 14, yeye wa pili 12. 6 alitoa akiwa Geita, 6 akiwa Simba. Mabao 4 akiwa Geita, 13 akiwa Simba. Ndio maana yupo. Sasa Kibudi anafahamika uwezo wake, hasa pale Simba anapopoteza mpira, yeye mara kwa haraka sana anarudi kuchangia kunyang'anya mpira na kupeleka mbele, ana force, ana kasi. Haya. Peter Banda akipata nafasi anajulikana kasi yake.
Anaonyesha.
Anaonyesha. Lakini Jose Luis Miquissone wanamkumbuka Simba. Kwa mfano akirejea tu uwezo wake alioonyesha msimu wa 2021, manake ni big plus. Kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba alifunga mabao 78. Katika mabao 78 yeye mchango wake alifunga mabao 10, katoa pasi saidizi za mabao 9. Kwa mabao 19 katika 78 kwenye ligi kuu.
Amechangia yeye.
Simba ikawa bingwa kwa kufikisha pointi 83 katika msimu ule 2021. Kwenye ligi ya mabingwa Simba katika mabao 12, matatu alifunga yeye Miquissone. Lakini pia alisababisha moja la penalti dhidi ya AS Vita. Alifunga penalti Chris Kope Mutshimba Mugalu. Alipiga shuti, kuna beki ukamgonga mkononi ikawa penalti. Kwa hiyo unaona mabao 4 kati ya 12 alichangia yeye msimu ule. Aliwafunga Ahli bao zuri sana ambao liliwatamanisha wakamsajili bila shaka. Aliwafunga El Merreikh wakati wanashinda bao 3-0. Aliwafunga AS Vita wakati wanafunga 4-1. Moja alifunga yeye. Kwa hiyo mabao matatu Miquissone. Lakini nani mwingine hapo?
Tumemsahau
Moses Phiri. Moses Phiri ligi kuu Tanzania bara kwa mfano. Tukiachana na ligi ya mabingwa ambako alisaidia sana kuivusha Simba kwenda hatua ya makundi.
Alifunga mabao ya kutosha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kufika mechi ya 17 aliumia, baadaye alikuja kurudi kumalizia mechi za mwisho. Lakini kufikia mechi ya 17, kukuonyesha makali yake, alikuwa amepiga mashuti 44. Katika mashuti 44, 20 yalilenga lango. Katika 20, 10 kamba. Bado akatoa na assist. Kufikia tu mechi ya 17 kwa dakika 1443. Utaona hapo shooting accuracy. Mashuti 20 kati ya 44, 20 yamelenga lango. Yuko vizuri. Kwa sababu ni takriban asilimia kwenye 49 hivi yamelenga lango kati ya alopiga. Lakini katika yale alolenga lango 20, 10 kamba. Maana yake asilimia 50 ya mashuti yote alopiga kamba. Upo. Sasa hawa wote kwa pamoja unaona hapo kwa ubora wao, ndio sababu Simba wameimarisha eneo hili ili kuaddress tatizo la shooting accuracy, ili kuaddress tatizo la conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Naamini hawa wote wakiwa kwenye ubora wao wataisaidia sana Simba. Nakumbuka Fabrice Luamba Ngoma nilimtaja kama miongoni mwa wale viungo wawili, lakini wakati mwingine ana uwezo wa kucheza kama second striker. Ana uwezo mkubwa sana wa kucheza hapo, yuko vizuri, na hasa uwezo wa kuchezea mpira, dribbling yuko vizuri, chenga, mashuti.
Wako wengi, kuna Mzamiru pia box box anakwenda juu, kuna Kanuti box box tumemzungumza.
Yes. Sasa hawa at least huwa hawapangwi kule. Huyu kwa mfano mechi ya mwisho aliocheza Al Ahly Omdurman alikokuwa, mechi muhimu sana walicheza dhidi ya Ahly, japo alifungwa 3-0. Yeye alicheza namba 10 akiwa nyuma ya Mohamed Abdurrahman. Yaani rasmi namba 10, sio kwamba kenda tu. Ajajiendea, kapangwa namba 10, anao uwezo huo Fabrice Ngoma.
Amepangwa namba 10.
Maana yake sasa wote unaona ni silaha ambazo kama uwezo walioonyesha katika msimu uliopita, kama huyu Ngoma akawa na utimamu kiafya, Simba nayo inafika mbali sana. Haitaishia sasa kwenye robo finali, bali inaweza kwenda kupiga hatua zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa tamu zaidi kwa sababu wapinzani wao nao wamejiimarisha. Yanga usajili wao nao umekuwa mzuri, Azam halikadhalika, Singida Big Stars tumeona na klabu nyinginezo. Yes.
Wapo wakali wangu wa wapi kule? Kitayosce wamebadilishwa jina sasa hivi.
Tabora United.
Wa Tabora United wanaleta vyuma.
Ndio, na yote hii inasadifu ubora wa ligi kuu yetu ambao ni namba 6 kwa mujibu wa CAF ambayo inaangalia pa kuchezea, ni nambari 5 barani Afrika, ya 39 duniani kwa mujibu wa shirikisho la historia ya mpira wa miguu, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS.
Wao mziki huko
Kwa sababu baadhi ya wachezaji unaona wamekuja kwenye ligi yetu, siku za nyuma walikuwa wanaenda ama Ulaya kwa sababu hapo katika prime age, wachezaji kama kina Kram wao tulikuwa wanakwenda, au kina Che Malone Fondoh wanakwenda Ulaya au wanakwenda kule kule CECAFA ya Afrika Kaskazini, tunaitwa UNAF. Wenyewe Kiarabu wanahitaji, wanaita Ittihad Shamal al-Farqiya li Qurati al-Qadam,
Ittihad Shamal al-Farqiya.
ambayo ni baraza la vyama vya soka za kaskazini mwa Afrika kama CECAFA. Hapa namaanisha Misri, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya. Ndio huwa wanakwenda kule kwa sababu ndio timu ziko strong, zina ukwasi mkubwa, zina fedha. Leo hii wachezaji wanatoka kule wanakuja Tanzania. Yes. Ndio.
Bana Mbwaduke, nikushukuru sana. Nimeamini tuliongea kabla tujaanza ukaniambia show sio ya kitoto.
Shukrani sana bwana.
Na kweli show sio ya kitoto.
Haya bwana, shukrani. Haya, asante sana.
Asante sana. Huyo ni mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Instagram pita pale Ramadhan_Mbwaduke kwa ajili ya kupata haya madini ambayo amenipa hapa tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Tumeyazungumza mengi kuwahusu Simba, Mnyama, Lunyas. Wataalamu wa mpira wanasema coaches are hard to fire. Yeah, walimu wa mpira wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa kazi. Lolote litatokea kwa Robertinho, kama mtihani utakuwa mgumu, basi tuseme Mungu awe naye. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambaye umenitazama mwanzo mpaka hivi tunafika ukomo. Kuna habari nzuri kuwahusu UBA. Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni, jengo la shirika la nyumba la taifa NHC, kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na masomo ya chuo hicho. Kwa heri sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.